Hawezi kuwa mfalme, wala haitowezekana na haiwezekani.
Madale, Martha, mimi naomba tendeni wote mjini, maana yake himaya hii imeshaharibika, tutanyanyaswa kama Mfalme Lutenga. Kwa nilikuwa naomba na mimi twendeni wote mjini. Madale, nakuomba twende wote mjini.
Ngolo, wewe hapo upo kwenye himaya yenu, na himaya yenu wewe ndio unaijua vizuri kabisa kabisa. Sisi ni wageni humu kwenye himaya, na sisi tunataka kuelekea nyumbani kwetu. Sisi tukionekana kwenye himaya hii tutakufa. Yeye akionekana atakufa, atakufa. Wewe tuonyeshe tu kwamba tunaenda wapi, tunaenda kutokezea wapi, tufike nyumbani kwetu, basi full stop, hivyo tu. Pata kurefusha maneno.
Madale, najua nimewahifadhi sana hapa. Nadhani binti mfalme atakuwa ameshafahamu kama nyinyi mpo hapa. Kwa hiyo kunisamehe mimi sio rahisi. Niko nawaomba twende wote mjini.
Ni sawa unachoongea, lakini mimi naangalia wewe hufai kuwa kwenda mjini.
Wajumbe wa himaya yetu ya Makulumo, ninafurahi sana kwamba mmeitikia wito wangu kwa wakati. Naomba mfikishe taarifa kwa wanahimaya wote wa himaya ya Makulumo waweze kukusanyika mahali hapa kwa muda sahihi, washuhudie jinsi ambavyo tutakuwa tukiwaadhibu wale ambao wanakwenda kinyume na mila na desturi za himaya yetu ya Makulumo. Nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri.
Ndio.
Naomba mfanye kazi hiyo kwa wakati ili watu waweze kufika kwa wakati. Sawa?
Ndio.
Mnaweza mkaenda.
Hufai kwenda mjini kabisa. Wewe hadhi yako inastahili kukaa mazingira yenu.
Martha, najua wewe ni binadamu, naomba mnisaidie.
Ngolo, usiongee maneno mengi yakaisha, hata kumsalimia jirani akiwa anapita hapa na mwanaimaya ya Makulumo yakaisha. Wewe turuhusu au tufanye hivi Masa, tufanye hivi, okay? Tufanye hivi. Sisi acha tuende mjini, sio unaelewa? Alafu tukifika kule mjini, wewe tutakurudia tukaweka mazingira sawa mjini, kila kitu hela. Najua umetuhifadhi, umefanya wema wote kama binadamu, na kila kitu kimeenda sawa kabisa, yaani kiko sawa na una moyo mzuri sana. Ila sasa usije ukatufanya kwamba baadaye ukasema kwamba shukrani ya punda ni mateke. Bora hata iwe makofi. Ila sasa mimi ninachokitaka utuache sisi tuende mjini, na tukaenda mjini wewe tutakuijia. Tunajua kwamba unapitia kwenye shida gani. Kwanza tukiangalia wewe ni mwanaimaya wa hapa hapa Makulumo, utapewa tu adhabu na yataisha, lakini sisi tutakufa. Sasa nielewa Masa?
Be.
Sisi tuondoke kwenda mjini, Hatujakutenga, tutakurudia.
Ni kweli. Masa,
Mbinu ya kivita hii. Mbinu ya kivita hiyo.
Madale, Madale, twende wote mjini.
Utatusamehe kwa hilo.
Madale,
Tunarudi.
Madale, Madale.
Binti mfalme, sioni kama kuna haja ya kuwasumbua wanahimaya. Mimi ninachokiona, hao waliona adhabu waadhibiwe tu, halafu pia hawa wengine watatangaziwa.
Oh. Sawa, nimekuelewa. Nitamani wanahimaya waweze kushuhudia mtu aliyekuwa anatusumbua atakavyokuwa ameadhibiwa na jinsi atakavyokuwa, ila kwa sababu nakusikiliza hamna shida.
Sawa sawa.
Sawa, tunaweza kuenda.
Haya.
Jitahidini na nyinyi kufika kwa wakati.
Ila
Itukuzwe katika himaya ya Makulumba.
Ngolo.
Abe.
Madale na Masa wako wapi?
Hapana, sipo nao. Wameshaondoka, wameelekea mjini.
Mabula, kamata huyo.
Binti mfalme.
Umesemaje mtabiri?
Naona umekaa kimya kwa hiki kinachotokea kwenye himaya yako. Wana himaya yako wananyanyaswa sana na kuteseka. Na kuhusiana na Nduru, hawezi kuwa mfalme, wala haitowezekana na haiwezekani.
Mtabiri, naona siku hizi umeanza kuchanganyikiwa na wewe. Naona siku hizi utabiri wako na kudanganya eti. Sikiliza. Sijui ukani nikakuomba wewe ushauri. Alafu kwenye maisha yangu hujui kuwa mshauri wangu. Sidhani kama tunaelewana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho utakao kuwa kwenye akili yako. Mwanamume ninayempenda mimi ndio mwanamume anayestahili kuwa mfalme. Na naomba tu nikwambie kitu kimoja. Acha kufuatilia maisha yangu. Himaya ni ya kwangu, nitajua jinsi ya kuiendesha pasipo utabiri wala pasipo kitu chochote.
Sawa. Lakini ungenielewa nachokwambia, maana namaanisha mimi ni mtabiri, naona ya mbele yanayokuja na yatakayokuja pia. Kwa hiyo nakuomba unielewe, baadaye utakuja kujua nini namaanisha.
Mtabiri, acha longolongo nyingi.
Mabula, mpeleke huyo kwenye himaya.
Jamani,
mimi naenda mpakani.
Jamani.
Mtabiri, acha longolongo. Sema kama unataka ufalme. Maana unavyoniambia hata sikuelewi. Nisikilize kitu kimoja. Acha kuingia kwenye anga zangu. Nadhani unijui. Nataka nikuonyeshe rangi yangu ya upande wa pili. So nataka kunifahamu. Walinzi. Mabula. Mabula.
Binti mfalme, najua kinachokusumbua tayari umeshadumbukia kwenye kina cha mapenzi, hivyo huwezi ukaelewa chochote kile ninachokwambia.
Mtabiri, hayo ni maneno ya kujitetea. Kama tena yuko ampeleke kule mtuze vizuri. Akili mwingie.
Sawa. Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Ukweli gani? Peleka.
Binti mfalme.
Wewe. Nenda. Na nyinyi nisikilize. Sitaki mtu kuniingilia kwenye majukumu yangu. Tunaelewana? Fanyeni kazi zenu.
Subiri tuongee jamani. Sikieni, sikieni, niwaambie, sikieni.
Mwekeni hapo.
Sasa kamata mara moja, tumpeleke sehemu husika. Sawa? Wewe chukua huyu, fungia ndani.
Mizimu ya himaya ya Makulumo, tumekuja tena katika jiwe hili kueleza shida zetu. Binti mfalme amebadilika sana, na hivi sasa ana mahusiano na Nduru, hivyo tunanyanyasika sana na imani. Nakumbuka tulikuja hapa na mkatuahidi kuwa kwamba tutakuja kupata mfalme atakayekuwa anatujali na hatakuwa anatunyanyasa. Mizimu. Kwa hiyo mfalme mliosema ajaye ndiyo huyo?
Wana himaya ya Makulumo, naona mnateseka sana, lakini niwaambieni kitu kimoja. Kwa sasa mfalme ajaye yupo kwenye matatizo makubwa sana, hivyo msifadhaike, kwa kuwa aliyepo sasa madarakani ni katili sana, kwa sababu anatumia nguvu za giza. Sasa kashaikatili mizimu kwa kumtapeli binti mfalme. Na waahidi wana himaya ya Makulumo, haya yote yatakwisha endapo tu mfalme ajaye akitoka kwenye matatizo mazito aliyonayo.
Mwekeni hapo. Wewe kaa vizuri. Anajiita shujaa. Shujaa katika himaya hii. Huwezi kuwa shujaa na wala huwezi kuwa mfalme hata siku moja. Madale, Madale. Madale. Kwa heri Madale. Nipo mimi Nduru. Sasa hakuna kupoteza muda. Madale, kwa heri Madale. Najiita shujaa, shujaa katika hii himaya ya Makulumo. Huo ndio mwisho wako. Kwa heri Madale.